Umenikuta nikitengeneza maharagwe ya lunch ili niweze kupikia watu wangu lunch. Hii maharagwe ni Nyota. Na nataka kupikia lunch kwa sababu tangu tuanze hii mambo ya maharagwe ya Nyota, hatupiki ingine, tunaipenda sana sababu inaiva haraka, tena haina gas. Watu wote familia yangu wanaipenda sana. Mimi niliacha mambo ya Mwitemanie na Wairimu kwa sababu wakati niligundua hii ni mzuri, Wairimu, Mwitemanie yote nilitupilia mbali. Sasa sikuagi na hata moja. Kupanda nimepanda, msimu uliopita nilikuwa nimepanda, msimu huu tena nimepanda hizi, japokuwa jua ndio inatuletea shida, lakini tunaomba Mungu atupe mvua. Hii nitapika, alafu ninunulie mchele na inatumia hata kwa ugali, kwa hivyo inaweza kula hata chapati, lakini kwa lunch nitatumia na mchele. Ninaipenda kwa sababu kwanza it conserves energy, yani inatumia kwa moto kidogo kuiva. Ikichemka mara mbili tatu hivi inaiva. Alafu tena naipenda kwa sababu mchuzi wake ni very thick, ikiiva kabisa, kwa hivyo inakuwa mzuri. Sioni kama imeniletea changamoto kwa sababu mwaka uliopita mwezi wa 8 tuliletewa mbegu, na wakati tulipewa hizi mbegu tukapanda. Tuliletewa ofisa alikuja, ofisa wetu wa kilimo alikuja Florence, akatuunganisha na camp na organization ambayo inaitwa PABRA na Karo. Hao ndio walituletea mbegu tukapanda mwezi wa 9. Alafu wakati tulipozivuna tukarudisha ile tulipewa. Alafu wale ambao hawakubahatika kununua wakati wa kwanza ndio walipewa hizo tulirudisha, alafu wakapanda. Wale tena tulipanda msimu wa pili ndio tena wakarudisha na wengine wakapanda. Kwa hivyo katika hiki kikundi chetu cha ushirikiano hakuna memba yeyote ambayo hajapanda hii maharagwe ya Nyota kwa sababu wote wameshapata. Wakati wa corona shida ilikuwa wakati wa reba. Reba tulikuwa kwa sababu ya hii social distancing, tuliona ya kwamba watu ukiwaita kibarua wanakataa kuja kwa sababu wanaogopa. Unajua wakati huo ilikuwa very serious. Sasa watu wakikataa kuja, ilinibidi mimi nijifanyie kazi yangu tukiwa na watoto, sababu wakati huo walikuwa nyumbani. Hai, pesa ilikuwa na shida kwa sababu unajua corona ili affect economy ya nchi. Sasa kupata pesa ilikuwa najimudu mimi mwenyewe kuuzauza mboga, carrots na hata nyanya, nikapata pesa kidogo. Kwa hivyo hata sikupanda na fertilizer kiasi ambacho kilikuwa kinahitajika kwa sababu ya hiyo shortage, lakini nilijaribu nikaweka kidogo kidogo.
Mwaka uliopita msimu wa mwezi wa 9 ulikuwa mzuri sana kwa sababu mvua ilikuwa nzuri na hakukuwa na baridi sana. Lakini msimu wa pili wa mwaka huu na msimu wa kwanza wa mwezi wa 4 kulikuwa na mvua nyingi sana. Kwa hivyo unajua mashamba mengine yako flat na huwa hii mashamba inakuwa na maji maji, na tuliona ya kwamba maharagwe haya haitakagi maji ambayo inasimama simama kwa shamba. Kwa hivyo wakati huo kulikuwa na shida ya mvua kwa wingi. Msimu huu tena mwezi wa 9 ulikuwa na baridi nyingi sana. Kwa hivyo wakati tulipanda tena ikawa inakuwa affected na blight. Mimi maharagwe yangu ile nilivuna niliuzia Smart Logistics kwa sababu market yao ilikuwa ready available. Walikuja in good time tukawauzia, na in fact walikuwa na lori wanaenda kwa kila mkulima, kwa sababu karibu watu wote wa kikundi changu cha ushirikiano walikuwa wamepanda, na sikusikia mtu akiongea kuhusu marketing, walitununulia na bei nzuri sana. Mimi sikuuzia broker, lakini ile kidogo niliacha, hata nikaa kama nilikuwa nimesema nimeacha yangu ya mbegu na ya kukula. Kuna watu wa majirani walikuwa wanakuja, nikawauzia kasuku mbili moja kulingana na kiasi kile mtu alikuwa anataka, kwa sababu nao walikuwa wanataka tena kuipanda kulingana na vile waliona uzuri wake. Msimu wa kwanza kabisa wakati hii maharagwe ilikuja, tulipata training kutoka kwa Agricultural Officer Florence. Alitufundisha mambo ya kupanda, mambo ya spacing, mambo ya dawa, ya wadudu, mambo kama hayo. Lakini kutoka corona ikuje, hatujawahi pata training. Lakini mimi kwa sababu niko na simu ambayo ninaweza contact naye, huwa tunaongea, tuna communicate, naambia kuhusu magonjwa, nikipata shida fulani ninamuuliza, na ingine hata ninamtumia kwa WhatsApp, alafu ananielezea mambo yale ambayo ninahitajika kufanya. Nilifundishwa ya kwamba dania huwa ni ya kufukuza wadudu, kwa hivyo nikapanda. Hivi karibuni tena nitapanda kitunguu ambayo tunaita ya mashaki hapa kwetu, ili tena iwe ikifukuza wadudu hapa chini. Kwa hivyo kwangu corona ninajua imenifanyia mazuri kwa sababu ya kuwa na wakati mwingi wa kufanya mambo. Kama unaona vile ilivyo, ni sukuma mzuri na watu wanaipenda sababu wanakuja kuninunulia. Kwa hivyo kama watu walikuwa wanakaa kwa nyumba bila kufanya kazi, mimi niliona niko na advantage ya kuwa kazini wakati huo wa corona.